Good morning everyone. Na kama ni evening kwako bado good evening. Hope mko poa kama vile niko poa. Leo ni asubuhi ingine ya baridi kiasi pia, lakini tuliamua tutaonesha Canada. So haijalishi ni kwa snow, haijalishi ni kwa jua ama ni kwa baridi, tuta make sure tunafikisha video na tunafikisha ile kitu muhimu. Mdomo inatoka moto, moshi, mtafikiri mtu amekunywa moshi ama umevuta sigara. Yeah, leo niko Cambridge, mtaa ya Cambridge, na hii road inaitwa Karata. So nataka nikupeleke Karata Road leo na uweze kuniambia unaona aje Cambridge, unaona aje Cambridge tukilinganisha na Strathroy. Kwa mtaa kwanza, tujaenda town, tunazungumzia mtaa. Unaona aje Cambridge mtaa ama hii Karata Road tukilinganisha na Strathroy just mtaa? Najua majani ni mingi kiasi, ama mahali watu wamesafisha sio mingi sana. Kwa hiyo ng'ambo moja naweza nikasema hivyo mimi kama mimi, lakini ukiona construction yao, aina yao ya kujenga ama environment yao vile inakaa, uzuri wake, unaweza ilinganisha na Strathroy aje? Sababu Strathroy nimekupeleka mtaa, nimekuzungusha, umeona venye mtaa ya Strathroy inakaa, na saa hii hii ni mtaa ya Cambridge. Uniambie unaiona aje? Kwa ng'ambo ya kufyagia uchafu pia utuambie. Unajua Strathroy hata kama majani bado ni mingi huwa wanafyagia, na nimekuonyesha video kuhusu usafi juzi, ambao nilikwambia sababu kubwa inasababisha Canada hakunaga umbu. Unajua bado ni mapema, sasa ni kama gari zote bado zingali kwa maparking, na leo ni Monday na bado naona hawajatoka, sijui hii side huwa wanaenda kazi saa ngapi, lakini kama kawaida Canada ni Canada. Nilikuwa nafikiri kutakuwa at least na watu kadhaa, sababu Cambridge ni town ambao ni kubwa kiasi tukilinganisha na Strathroy. Strathroy inakuwaga na 21 million of people, but Cambridge inafika 100 and something. So inamaanisha Cambridge iko na watu karibu mara tatu, kama sio tuseme mara nne kulinganisha na Strathroy. Lakini ukizunguka mtaa bado unapata hali ni hiyo hiyo ya upweke na ya kukosa kuwa na watu, lakini tunaweza tukaweka kisingizio ya kwamba saa hii ni asubuhi. Tunaweza tukasema saa hii ni asubuhi. Ingine hiyo inauzwa kwa ule ambaye anataka nyumba Canada. Sisemi sikuoneshagi nyumba, sikuoneshagi mahali unaweza nunua nyumba. Ingine hiyo inauzwa for sale. Ingine hii bado. Ingine hiyo bado. Hii mtaa pia iko na sehemu kadhaa ambao nyumba zinauzwa. Unajua Canada Kuna wale wanaishi sehemu zile ambazo kupata nyumba ni shida, na mingi ni zile ghorofa ndefu, acha niziite hivyo, hizo minara. Na unapata wakiwa place kama hizo, wakati mwingine wanashindwa jinsi ya kupata mahali pa kuishi ama mahali anaweza nunua aanzage kulipa polepole. Lakini ukiwa mitaa kama hizi, inakuwa ni rahisi kwako kuweza kupata kitu ambayo unaweza ukachukua na uanzage kulipa mdogo mdogo. So hii ni Karata Road ambao nakupeleka leo. Tuko mtaa sehemu ya Cambridge, na nitakutembeza mitaa kadhaa, nitakuzungusha mitaa kadhaa uweze kuniambia utofauti ya Cambridge na Strathroy. Lakini upande wangu mimi, ya kwanza ni kwa hii barabara ambayo nakupeleka leo, yale ambayo nimeona naweza nikahesabu sana uchafu kwa njia ya kwamba majani kama haya hajasafishwi, yani hajaondolewi. Ijapokuwa Strathroy nimekuonesha tu juzi vile wanashughulika na majani yao, hawakubali majani yakae muda mrefu sana, hawakubali majani yakae muda mrefu sana. Kwa hawa kidogo naona ni tofauti, wengi wao ni kama wanangoja mti zimalize majani kabisa ndio aweze kusafisha. Na nadhani nimekutana na watu wa kwanza, hata kama ni wanafunzi wanaenda shule. Unajua tunahesabu pia namba za watu wale tumekutana na wao, sababu ya kuweza kutofautisha mahali gani kuna urahisi ya kukutana na watu, mahali gani watu ni wengi kuliko kwengine. So hiyo ni baadhi ya vitu pia ambazo tunaangalia. Kuna mzazi mwingine na watoto anawapeleka shule, anatokezea saidi ya chini huko, ako mbali, nadhani hatutamfikia sababu ako mbali. Lakini unaiona aje mtaa ya Cambridge? Nazidi kukuonesha bado, wakati utakuwa na nafasi ya kuja Canada uweze kuamua sawa sawa na vile inatakikana, mtaa gani utakuwa ni mzuri kwako, mahali gani utapenda zaidi. Hii ni mahali nikaa inaingia kwa code fulani ya shule hivi, sina uhakika, lakini bora nimekuonesha ya sababu naona hata wanafunzi huko ndo wanaelekea. Juzi nimekuwa nikikwambia kuhusu usafi wa Canada, eh? Unaona Northview High Trail, Cambridge. So kitu nataka kuonesha muhimu ni hapa. Anasema nini? Stoop and scoop. Pick up after your pet. Minimum fine 200. Dispose of water into a green bins. Unaona? Hii ndio kitu ambacho nimekuwa nikikwambia juzi. Kama unazunguka na dogi yako ama umbwa yako, na hiyo umbwa imefanyikiwa ama imelemewa kiasi ya kwamba inaweza ikapupu ama ikanyamba kwa njia ama ikafanya haja kubwa barabarani, kwa kifupi yani, huwezi ukaacha uchafu wa umbwa yako hapo. Ukiachana nayo hiyo ni fine $200 ambao utalipishwa. So sio kila mtaa wana mention, lakini kwao ni kawaida. Wana value sana umbwa zao.
Wanazitreat kama watu na wanazipenda sana, lakini hawawezi kubali iweze kujisaidia njiani na hiyo uchafu ibaki hapo. Hiyo nayo hawakubali. Nimekuambia kuhusu hiyo nikiwa Strathroy, lakini Cambridge nako ni the same. Sasa wao wanaandika mpaka fine ile unafaa kulipa kama hautazingatia kuweza kuchukua uchafu wako ama uchafu wa umbwa yako. Na watu wanazingatia sana usafi. Kwa hiyo moja, hata mimi nawakubali. Kwa hiyo moja, hata mimi nawakubali. Ndio maana nilikuwa naambia ndugu zetu tujitahidi tuzingatie pia usafi. Tuzingatie pia usafi. Unaona kama hizo zimetupwa hivyo. Hizo ni kabati na meza. Hizo zishatupwa. Ziko kwa takataka hapo zikingoja yule atakayezichukua. So hii ndio mtaa wa Cambridge ambao niliamua kukuleta leo, nikuoneshe kidogo mtaa wa Cambridge kwa umbali. Na kwa hii barabara wanakwambia please slow down. Huwezi ukaenda na speed ya zaidi sana. Wanapanga kuweka municipal speed camera ambayo inakuja soon. So hiyo ukiwekewa hauruhusiwi kuenda na speed ya juu, sababu ikikushika shauri yako, hiyo fine utalipa. Utajua ya kwamba government ya Canada huwa hawachezi. Wao kiukweli ni government ambao hainaga mzaa. Wakikwambia kitu ni hivyo na wanatimiza. Na ni kati ya zile government ambao nimependa sababu sheria zao ni mingi mzuri sana ambazo zinasaidia watu wengi kuweza kufikia hatima ya maisha yao. Hazikubali kuona mtu kwa shida. Zinasaidia kwa vitu mingi sana, kiasi ya kwamba nikatokea kuipenda sababu ni government ambayo inafanya kazi. Wako na vitu mingi sana muhimu ambao tunatakikana kuiga. Vitu mingi sana muhimu. Hiyo ilikuwa ni mtaa ya Cambridge ambao nilikuwa nakuzungusha siku ya leo.